Kama unavyoona, hii ndio nyumba nilokwambia ipo.
Eh.
Vyumba vimejaa, ndio choo kina chumba na sebule na maji yako kila sehemu,
Lina bungalow. Na self container TV.
Kila kitu. TV amekununulia baba yako, wataka TV hii nyumba kupangisha na TV. Sasa kama unavyojua hii nyumba wake na majini, sawa?
Eh. Na.
Sasa hivi majini yamepungua. Nakumbuka hata wakipanga wanakufa kufa sana. Sasa hivi hawafi, wanakufa wawili tu. Una familia watu wangapi?
We dali, usiniambie hii nyumba ni mpya, haina
Usijali, usijali. Kama na familia watu sita, wanakufa wawili na baki na wanne. Hii nyumba ina kafara. Sawa?
Ni
Ni nyumba nzuri, subiri nimalizie, sawa? Juu ya paa wachai wanakujaga sana walukaluka, lakini hawasumbui sana. Unalala saa 11, saa 12 asubuhi. Huo ndio muda wa kulala mapema. Sawa, kama unawahi kazini kwa unalala saa 12, saa 1 unaamka kwenda kazini.
Hapa hakuna madalali hapa.
Chao.
Sasa na wewe unaenda wapi? Hata umsikilize huyu jamaa anaweza
Hakuna madalali. Tuliambiana nyumba ya hivi.
Sasa ungemsikiliza.
Nyumba gani ya kutoa kafara kwanza?
Kagonjwa aka kana mwaka utaka jua tu.
Hakuna nyumba hapo.
Wewe, kwani haukumpanga mteja wako?
Na wewe umekwaje unaongea mbele ya mteja hivyo unajua hiyo hela.
Sasa haya, kwa hiyo akifa huyu mkesi kwa nani?
Sasa kwani yeye ana familia kubwa?
Eh, familia kubwa ushakula hela.
Sangetoa hata mmoja.
Si wawili wawili tu wanatoa wawili, wewe ndio unashinda kumwelekeza mteja wako.
Tatizo wewe mwenyewe umewahi kuongea, kwani unashindwa kutoa tatu?
Hii nyumba unaijua, hebu tuondoke hapa.